Haki, upendo, amani na mazingira salama. Katika kauli hii tunataka kwenda kuhamasisha Wakristo wetu ama waumini wetu na jamii nzima kwa ujumla umuhimu wa kupanda miti, kwa sababu mazingira ni uhai. Mungu alipoumba hii dunia alitukabidhi sisi wanadamu. Sisi ni mawakili wa utunzaji wa hii mali ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waaminifu ili kutunza mazingira yetu na ili mazingira yatutunze sisi. Sisi viongozi wa dini mkoa wa Ruvuma kwa pamoja tumekubaliana kwa kuwa na mpango kazi mahususi ambao kwa kutumia huo mpango kazi tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba zoezi hili la kwenda kuelimisha watu, zoezi la kwenda kuanzisha vitalu vya miti na kwenda kupanda miti ili kurudisha hali ya mazingira yetu kama ilivyokuwa linafanikiwa.
Kwa hiyo kwa siku hizo zote tumejifunza madhara yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Tuliona viwanda navyo vinachangia uharibifu wa mazingira, japo ni swala la maendeleo, lakini vile vile hata kilimo cha kuhamahama nacho kinachangia katika uharibifu wa mazingira. Lakini pia tunajaribu kuangalia swala zima la ufugaji wa kiholela. Vyote hivi tumejifunza ni uharibifu wa mazingira. Sasa tunataka tufanye nini ili ile hali iweze kurudi ya kawaida? Wenzetu wa WWF wameweza kutusaidia jinsi gani ya kutuonyesha mmomonyoko uliopo mkubwa katika dunia, lakini wameona ni vizuri wakatumia chombo hiki cha dini mbalimbali katika kutekeleza majukumu yetu. Tunasema tu kwamba tuna mikakati yetu ambayo sisi tunaanza kuifanyia kazi ya baada ya mafunzo haya, kutengeneza mpango wetu wenyewe, japo kuwa wenzetu wametufungua, lakini sisi tunawajibika kutengeneza mpango ule ambao tutaonyesha kwamba tuko makini katika kurudisha hiyo hali halisi ambayo Mungu alitupatia.
Tumekuwa na mafunzo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uongoaji wa maeneo ya misitu kwa muda wa siku 3 hapa mkoa wa Ruvuma mjini Songea. Tulikuwa na kamati ya amani ya mkoa au wengine wanapenda kuita dini mbalimbali ambayo ina wajumbe takriban 30. Na hawa wajumbe wengi wanatoka kutoka madhehebu tofauti tofauti. Tumekuwa na watu kutoka kwenye dini za Kiislamu, lakini pia dini ya Kikristo ambayo ilikuwa inakutanisha makanisa ya Kilutheri, Anglican pamoja na makanisa mengine. Kwa hiyo tumekuwa na session ya siku 3 ambayo lengo letu ilikuwa ni kuwajengea uelewa namna gani dunia imekuwa ikipambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini namna ambavyo wanadamu pia tumekuwa tukihusika kwa kiwango kikubwa kuhusiana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lengo hasa ni kujaribu kujengea uelewa hawa viongozi wa kiimani kujua kwamba wana wajibu na wao wana platform ya waumini ambao endapo wakichukua swala la mazingira mikononi na kulifikisha kwa waumini wao, tunaamini basi uelewa kuhusiana na mabadiliko tabia nchi na wajibu wa kila mwananchi na mwanajamii wa kutunza na kuhifadhi mazingira unaweza kuwafikia waumini wao. Tumeona ni vizuri tukatoka na nguvu ya pamoja kwa umoja wetu huu wa taasisi za kidini na za kiimani, basi tufanye jambo ambalo litaashiria kwamba swala la mazingira ni mtambuka, halichagui dini, halichagui kabila. Na hawa viongozi wa kiimani ambao tumekuwa nao wakaona ni jambo la heri, wakachagua msikiti ambao walitamani kwenda kuweka au kupanda miti katika maeneo ya uwanja wa hiyo msikiti, lakini pia katika hili kanisa la Anglikani katika Mji Mwema. Wote mashehe wa mkoa wameshiriki hapa pamoja na viongozi wa makanisa ambao kwa pamoja kuna miti ambao wamepanda takriban miti 50 katika eneo hili na miti 50 mingine katika msikiti wa Bomba Mbili, ikiwa tu ni ishara kwamba jambo la kimazingira linatuhusu wote na kila mmoja anawiwa, anawajibika kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha uharibifu wa mazingira unaachwa. Tumeazimia kwamba ifike hatua elimu hii ifikie waumini na hawa viongozi wa kidini wawe ni sehemu, watengeneze program katika mihadhara yao, katika makanisa yao wanapofikisha ujumbe wa watu kumtafuta Mungu, lakini pia wasisahau kwamba tuliwajibishwa kutunza ulimwengu. Hivyo wafikishe pia ujumbe wa kimazingira ili kila muumini aelewe kwamba ana wajibu wa kuhifadhi mazingira.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.